Mswada wa fedha wa mwaka 2023 upite kwanza. Ulitangaza tu waziwazi kwamba utapunguza na itakuwa ni hewala kwa kila Mkenya.
Sasa mimi nataka nikuulize wewe.
Naam.
Hii ni nchi ambayo inafuata sheria. Yeah? Si umesikia huyu bwana akiniuliza utafanya ni kwa sababu gani? We are a country governed by the rule of law. No. Nimekueleza kama tungepitisha hiyo mswada kutumia supplementary budget mwezi wa 6 ingewezekana. Lakini kwa sababu hatukupitisha, tutapitisha sasa katika budget yenyewe. Baada ya hapo hiyo gesi itapatikana.
Kutokana na mabadiliko haya utawaomba Wakenya radhi? Wale ambao walikuwa wanategemea kwamba ikifika
Kwa nini? Kwa nini?
Iwapo mswada
tarehe mosi mwezi ujao wataenda wapate gesi kwa bei nafuu.
Wewe ndio uko wewe ndio uko na shida na mimi. Wakenya hawana shida na mimi.
Okay, Mr. President, let's finish up on this because it's
I'd like us to move to the next issue, Mr. President. Thank you very much. We've spent quite a bit of time on the first topic.
Yes.
Because, of course, it's the hot topic in the country. Let's go to another hot topic, Mr. President. And this is on the matter of security and religious matters. Lofty.
Shukran sana. Mheshimiwa Rais, swali la kwanza kuhusiana na masuala ya usalama wa taifa ni kiazi moto na donda ndugu ambalo limechipuka katika eneo la Malindi kule Shakahola katika msitu ule wa Chakama. Kufikia sasa ama kufikia jana, tangazo lilotolewa ni kwamba iliripotiwa Wakenya 610 hivi hawajulikani waliko, Wakenya 201 na zaidi wamefariki, wengi wao wakiwa ni watoto. Na swala hili si geni ama halikuchipuka tu mwezi huu, mwezi jana ambapo wanahabari walitangaza, lakini mhusika mkuu ambaye ni Paul Mackenzie alipoondoka Furunzi Malindi kuelekea Shakahola ulikuwa mwaka 2019. Mwaka 2020 Mheshimiwa Rais, mwaka 2021 serikali kimya, mwaka 2023 hadi wanahabari walipotangaza, na maafa ndiyo haya. Wewe kama amiri jeshi mkuu ambaye unakaa katika kamati ya usalama na kupewa kinachoendelea na ujasusi wote, huoni kama umewafeli Wakenya? Na Wakenya wamenituma nije nikuulize kwa sababu ya idadi hii, basi unapaswa kuwaomba msamaha leo kabla ya kujibu swali lolote la Shakahola mbele ya wanahabari hawa. Unaweza kuwaomba msamaha Wakenya kwa kupoteza nyoyo 200 na wengine 600 hawajulikani waliko?
Pale kuna utepetevu katika upande wetu wa serikali, na inapaswa mimi niombe msamaha kwa sababu Wakenya 210 tayari wamepatikana katika makaburi. Tuko na shirika la upelelezi, tuko na shirika la ujasusi, tuko na askari polisi, tuko na assistant chief, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na wale wote ambao wako kule. Hapo kumetokea makosa, na siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa, na kwa sababu kuna makosa, ni vizuri tuwaombe Wakenya msamaha kwamba jambo hili lilitendeka tukiwa na serikali. Nikishasema hivyo, huyu bwana Mackenzie na wenzake alishajulikana kwamba kuna jambo lenye dosari anafanya. Ameshikwa akapelekwa kotini, kotini ikamwachilia. Ameshikwa tena akapelekwa kotini, kotini wamemwachilia. Hii safari sasa ameachiliwa, ndio amekuja sasa akaongoza haya maovu akitumia dini, ambaye nilisema leo huyu bwana ni mhalifu kiwango ya gaidi, kwa sababu wale watu maisha ya watu amewaua kwa kutumia dini. Hatuwezi kuelewa ni vipi, lakini nimeambia taifa ya kwamba hii jambo, na ndio nimeweka jopo mara mbili. Jambo la kwanza nimeweka jopo ambayo tunaita Judicial Commission ifuatilie uhalifu na ituambie ni nani alizembea kazini ndio haya mambo yakatokea, na huyu bwana washirika wake ni nani, haya makaburi yaliendelea vipi, Hii kazi hii, mambo yote yaliyotendeka yalitendeka vipi? Hiyo ni ya kwanza.